Wewe. Wewe.
Dada.
Karibu. Jisikia amani, hapa ndo nyumbani. Hapa ndo kwa dada yako na mimi ndo dada yako. Karibu sana.
Kaka. Bado.
Kipara.
Kipara. Karibu kakaangu.
Eti karibu. Umeshanikaribisha. Si umekuja pale?
Ah, si unaondoka hapa wakati umeshafika nyumbani. Mimi ndo nimetoka kazini sasa hivi ndo nafika.
Aha. Umetoka kazini sasa hivi?
Ndio.
Wewe umenikuta pale nimelala, ukaniamsha. Nimeamka kweli na mimi nikaona kabisa sura ya dada yangu yule pale, dada yangu. Nikanyanyuka kwa shangwe, nikakimbia wewe, nikaja nikakuao. Nimekuao tu hivi, na wewe dada. Ah, nashangaa kuangalia hivi. Ni kipara. Afu ni mtu leusi, yani umebadilika. Dadangu umekuwa mwanga.
Ah. Kumbe ameshakukaribisha eh? Sikia nikwambie kakaangu. Sasa hivi GUGWA imebadilika sana, sio kama ile ya zamani. Sawa. Kama aliyekukaribisha amekuja kwa sura yangu, sio mimi. Wewe ni yule mzee GUGWA.
Kwa hiyo mzee GUGWA ndo dada Seme.
Na hizo nywele zitakuwa ni changamoto sana.
Nywele.
Karibu.
Na kipara sinyoi. Upo?
Karibu kaka.
Aku.
Jamani.
Nionyeshe chumba cha kulala. Naijua hiyo.
Haya tena.
Twende.
Naingia ndani.
Nani? Toka nje kwanza. Nimeshaona kipara, naweza kushangaa naingia na kipara ndani.
Ndio nafunga na mlango.
Wewe. Haya dada, na taa.
Hamna taa.
Haya, haja kubwa.
Wewe.
Sawa.
Wewe si unajifanya una mdomo. Mdomo wako umekuponza.
Rasa dadangu, rasa. Rasa dadangu. Rasa. Rasa dadangu, rasa. Rasa nani mimi dadangu. Rasa.
Yaani mpaka leo hujajua maana ya kutua?
Kwani wewe inakuhusu nini?
Mwisho utavunjika kiuno. No.
Na nikivunja hiki inakuhusu nini? Hiyo sio kazi ambayo imekuleta hapa. Sikizeni sasa, iko hivi, mkuu kanipa agizo, kuna binti anahitajika kesho asubuhi na mapema awe ameshapatikana. Mnanielewa lakini?
Sawa, tumekuelewa. Na huyo binti anaishi sehemu gani?
Fuateni maagizo yangu, hata nikiwaambia mwezi kuwafahamu.
Bado
Dada.
Kuambie kakaangu, GUGWA sasa hivi imebadilika sana, sio kama ile ya zamani. Na hisi jana ulijionea wewe mwenyewe.
Dada, ni kweli unachokisema. Kiukweli jana niliyokutana nayo njiani yanatisha sana. Yaani tu kiufupi, hata kufika hapa ni huruma yao tu, maana mimi uvumilivu ulinishinda kabisa. Nakusikiliza dada yangu kama usemavyo.
Kinachotakiwa hapa, sawa, inatakiwa unyolewe kwa usalama wa familia yetu.
Sawa, mimi nitafanya kama usemavyo, maana hata nikikataa hakuna chochote ambacho nitaambulia zaidi ya mateso tu. Mimi nakusikiliza wewe dada yangu, na niko tayari kwa lolote.
Bwana Samiri vipi?
Shwari vipi?
Poa, nimekuja twende kwenye ile mishe.
Kama unavyoniona.
Haya bana, ya mimi mwenyewe namaliza kujiandaa hapa, si unaona bana.
Kwa mwanangu, ndio unapokuwa unasema kwamba unaweza ukajibrand kama mimi, kuvaa hivyo hivyo kwa socks.
Brand yangu hii, alafu mambo mengine usiyajaji sana, hayakuhusu. Sawa?
Yaani nimegundua huyu mzee anatufanyia makusudi.
Kwa nini?
Kwa mwanangu, nilikuwa kwenye mishemishe zangu sawa. Nikakutana na denga moja hivi sawa. Ikabidi nimrushe mistari. Mwanangu si amenitema. Hapa ananicheka ile kinoma, ananichekea upara.
Unajua mwanangu huyu mzee anazingua sana. Basi anazingua. Mimi mwenyewe ni hapa nimeshachukia sana. Natamani hata angalau hata leo tu nimfuate angalau nikamtimbie pale kwake. Anazingua sana baba.
Mzee Gugwa anazingua sana eh. Hebu fanya tukamcha.
Mbadu. Pafukapo moshi pana moto. Ukipata muda tafute tuongee.
Dada, kwani huyu ni nani?
Yule binti ni mtoto wa mzee Mponeja. Ulimwacha akiwa mdogo sana.
Mzee Mponeja. Ah, sawa. Yule jirani yetu.
Eh.
Sawa. Sasa mbona amekuwa sana?
Amekuwa mdada ni muda mrefu.
Sawa bana. Alafu mbona ameongea vitu vya kimafumbo mafumbo hata sijamuelewa.
Mimi mwenyewe sijaelewa.
Chana naye bana.
Mwanangu kwako usinisogelee. Kumbe sio Johnson usiku wa giza. Yaani mwanangu anakuja nyumbani. Eti anipitia tena kwenye ile misho tuliyoambizana jana. Hapo kumbe ndugu yangu unakuja kunienjoy. Unanichezea.
Kwa mwanangu umeanza kunikataa.
Wasikie mwanangu. Kuanzia leo tusijuane. Ufuate mambo yako, unifuate ya kwangu.